Tunafahamu tukio lililomtokea Shilole siku ya jana, of course, na aliandika mwenyewe kwenye mitandao Instagram kueleza namna gani amepigwa na mumewe Uchebe. Of course kila mtu alisikitika, hasa wengi walikuwa wanapinga kwa nini mwanamke anapigwa kiasi kile, lakini nadhani mimi naweza kuwa tofauti kidogo kwa sababu hakuna anayejua nyuma ya pazia kuna kitu gani kilitendeka mpaka akapigwa. Mbona bwana, mimi naamini kulikuwa na sababu kubwa tu iliyopelekea Shilole akapigwa. Inawezekana hata mpigwaji mwenyewe ndo alikuwa na makosa zaidi. Mbona bwana, kwa hivyo mimi naamini kwamba kuna kitu ambacho kinaenda bila sababu. Hakuna ambaye hamjui Shilole. Shilole ni mwanamke ambaye amekaa kiubabe ubabe sana. Sasa of course nilivyoona picha anasema kwamba amepigwa, amekuwa akipigwa, nilistaajabu sana na nikajipa majibu kwamba inawezekana hadi imefika hatua hiyo basi kuna kitu hakiko sawa. Kwa hivyo ni vyema tungekuwa tunafahamu kabisa nyuma ya pazia kilitokea kitu gani, halafu tuanze kujaji kuliko kujaji tu mapema. Kujaji tu mapema. Ndio maana unasema kwamba mara nyingi, hata kuna mara nyingine ni kwamba mwizi mwenyewe huwa anaweza kukimbilia mahakamani kukushtaki wewe ambaye amekuibia. Yani unabaki unashangaa, mimi nimeibiwa halafu nashtakiwa mwenyewe na kwa namna gani? Sasa aliyekuwa mpenzi wake wa zamani Shilole anaitwa Nuh Mziwanda ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na tukio hilo la ex-girlfriend wake kupigwa na mumewe Uchebe. Imeonyesha ameandika vizuri, kila mtu amempongeza. Pia imeonekana pia kuachana si ugomvi, japo of course Nuhu inasemekana alikuwa anapigwa sana na Shilole, alikuwa anapigwa, hata wengi wanaingizia utani kwamba mbona yeye alikuwa anampiga Nuhu, basi kilichoenda basi kimemrudia hata mwenyewe. Nuhu ameandika caption nzuri tu ambayo inasema kwamba tuachane na mambo ya nyuma, ila nimesikitishwa sana na kitendo cha kikatili kilichotokea kwako Zuena. Inasikitisha sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike, pia nawaza ingetokea kwa mwanangu ningejisikia vipi. Nimeishi na wewe takriban miaka 4, sikuwahi kuugusa mwili wako kwa mabavu yote. Nilijua una family inakuangalia, linaweza kutokea lolote, japo kukwazana inatokea sana tena mara kwa mara, ila kuna aina ya kumpiga mwanamke na si kwa aina ya upigaji uliopigwa. Nimeumia sana kama baba ambaye nina mtoto wa kike pia. Pole sana Zuena, tunakuombea urudi kwenye hali yako. Hongera sana kwa kusimama kuwakilisha wanawake wanaonyanyaswa na kukaa kimya. Of course ni ujumbe mzuri tu ambao Nuh ameandika. Inawezekana ameshauriwa na mtu kwamba andika, ama yeye mwenyewe kwa utashi wake. Yote kwa wote tunampongeza of course kwa kuandika ujumbe huo mzuri tu ambao unasomeka hivyo. Na leo hii mkuu wa mkoa pia wa Dar es Salaam anaitwa Paul Makonda alizungumza, na kumbe bwana, ndoa ya Uchebe na Shilole imekuwa inasuluhishwa mara kwa mara na viongozi, mkuu wa mkoa yeye amekiri kwamba amekuwa anasuluhisha mara kwa mara ndoa ya Uchebe na Shilole, na hata mara baada ya jana Shilole kuzungumza, Uchebe anasikia ameenda nyumbani kwa Paul Makonda. Na kwa bahati nzuri au mbaya hakumkuta yeye, kitu ambacho Makonda amesema kwamba kuna siku ataua. So inawezekana kuna hatua fulani inachukuliwa, mimi sijui, lakini kama ni hivyo basi uchunguzi ufanywe. Kama alifanya makosa ama makosa yalikuwa ni ya nani, basi achukuliwe hatua, kama ni kweli alipiga tu kwa sababu ambazo si za msingi. Lakini mimi nilikuwa napenda sana uchunguzi ufanywe, ionekane shida iko wapi, ionekane shida iko wapi, kwa sababu unaweza kuona mhukumu mtu kwamba amepiga, kumbe mwanamke alimpanda kichwani. Unajua bwana, hasira saa nyingine hazina adabu kabisa. Hasa mwanamke anavyoamua kukudharau na kukupanda kichwani na kuwa sio kabisa. Kama Uchebe alikuwa na makosa kweli, basi atachukuliwa hatua, lakini kama kuna vitu havikuwa sawa, pengine Shilole aliposti picha kwa hasira tu kwa sababu Uchebe anasema kwamba ni picha za muda mrefu ameposti sasa hivi, hatuwezi jua, basi kila kitu kitakuwa sawa, naamini.